Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwenye maisha ya mahusiano kuna vitu vingi sana, na kwenye hivyo vitu vingi kuna kitu kinaitwa wivu. Wivu unaweza kuboresha na kujenga mahusiano yako, ama wivu unaweza kuwa chanzo cha kuvunja na kusambaratisha kila kitu ambacho mmekitengeneza kwenye mahusiano yenu. By the way, kuna mshikaji mmoja anaitwa NICK KWACH. Huyu jamani Mkenya ambaye ametrend sana hizi siku mbili baada ya video zake kusambaa sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii hususan Instagram, zikimuonyesha akiwa anazungumza na video call na mpenzi wake ambaye wamezaa lakini hawaishi pamoja. Lakini mwanamke huyo anaonyesha tabia fulani hivi za gubu ambazo mshikaji zinamweka kwenye wakati mgumu sana. Lakini pia kuna video nyingine inamuonyesha mshikaji akiwa anakula, umeona, akiwa amekaa na mpenzi wake pembeni, alafu mpenzi wake anamwangalia kwa macho fulani hivi makali sana kama vile ana hasira. Alafu mshikaji baada ya kumuona yule mpenzi wake anamtazama hivyo, akamuuliza kwani kuna nini, vipi? Baada ya kuulizwa hivyo, mpenzi wake naye akamuuliza kwamba hivi mimi ningekuwa chura wewe sasa hivi ungekuwa uko na nani? Yaani mimi ningekuwa chura wewe sasa hivi ungekuwa uko na nani? So chukua time yako kutazama ubunifu wa mwenetu huyu ambaye anaitwa NICK KWACH kutoka Kenya, ambaye ni actor lakini pia ni content creator. Alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy. Till next time, bye.
Ni nini?
Endelea kuzunguka na wamama na mtoto ni mgonjwa.
Sasa mama wa gani? Mimi si niko job. Ryan mgonjwa wapi? Umempeleka OC?
Nimpeleke hosi nikalipe na njugu na niwe uko na kadi.
Sasa tena kadi mlikuwa mmewacha kwangu?
Utajuaje na ulisahau na kuanga na mtoto?
Lydia, huyu si ni Ryan nasikia hapo akicheza.
Ulikuwa unataka akufe ndio uamini ni mgonjwa?
Okay, mko OC wapi basi nikuje?
Ukuje ufanye nini? Wewe ndio daktari ama siku hizi umekuwa pastor unaombea watu wanapona?
Lydia cheki, kama hujapeleka mtu hiyo hosi, wacha mimi mwenyewe nikuje nimpeleke kama ni mgonjwa.
Ukuje umpeleke hosi juu mimi nilikuwa nimpeleke kwa mganga. Hebu acha upuzi, nitumie pesa nipeleke mtoto hospitali ama uende ukamuokote huko kwa mochari. Ah.
Ni nini?
Ni mtoto anataka kuongea na wewe.
Aya, mweke kwa simu.
Ryan! Ngoja baba. Hapo ni wapi?
Ha?
Hiyo kiti ni ya wapi?
Si niko kwangu.
Oh, sijui viti zako vile zinakaa Marcus.
Cheki, kwani naweza chukua picha ya mtu niweke kwa ukuta yangu? Acha kuwa peti, weka Ryan kwa simu.
So mimi unaniacha nihangaike na mtoto, wewe unanunua viti mpya ndio ufurahisha wa mama kwa nyumba, si ndio?
Si nimekutumia pesa juzi?
Pesa ngapi?
Si nimekutumia 45K ulipe school fee?
Sasa 45,000 ndio unataka sasa kushinda huku ukitangazia watu. Tukupatie microphone.
Cheki, Lydia, this is not about us. Weka Ryan kwa simu tafadhali.
Na mbona uko bedroom na ni usiku?
Ha? Kwani sasa ni
Oh, juu umeficha mama kwa bedroom, si ndio? Umeficha mama kwa bedroom uende uongee na mtoto wangu mbele ya mama wengine, si ndio?
Cheki Lydia, hebu weka Ryan kwa simu na niwestia time, niko na vitu zingine za kufanya.
Hata usinisumbue, ende ukatafuta mtoto wako huko. Ningezaliwa chura sasa ungekuwa na nani?